Karibuni sana ndugu wakandarasi kwenye banda letu. Kwa majina naitwa Julius Adam, ni mwakilishi kutoka idara ya mauzo na masoko kampuni ya Cartrack Tanzania. Cartrack Tanzania ni kampuni ya kimataifa inayotoa huduma zake nje na ndani ya Tanzania. Yes, huduma za Cartrack Tanzania zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni kukamata magari yaliyopotea, lakini kundi la pili la huduma hizo ni ufuatiliaji wa mwenendo wa gari ama mtambo wako. Cartrack Tanzania inauwezaje kufuatilia mwenendo wa gari ama mtambo wako katika vipengele vifuatavyo. Kupitia mfumo wa Cartrack Tanzania unaweza kukuwezesha kuona gari yako wapi ilipo ama mtambo wako wapi ulipo, umefanya kazi kwa muda gani na umetumikaje hapo mahali unapotumika. Kingine kikubwa Cartrack Tanzania inachoweza kukuwezesha kupitia chombo chako, itakuwezesha kuangalia masaa ama muda mashine yako ilivyoweza kufanya kazi. Haitoishia hapo, Cartrack Tanzania itawezesha kuweza kudhibiti wizi wa mafuta unaotokea kwenye mitambo. Cartrack Tanzania, kwa nini tuko hapa kwenye maonyesho haya wakandarasi? Kikubwa kwa sababu sisi ni wadau wakubwa tunaoweza kuwasaidia wakandarasi katika kupunguza gharama za uendeshaji katika kazi zao. Kupunguza gharama za uendeshaji katika engo tofauti tofauti. Engo kubwa tunaweza kuwasaidia ni kuweza kudhibiti wizi wa mafuta. Kivipi unadhibiti wizi wa mafuta? Kupitia mfumo huu wa Cartrack utaweza kuona kiasi gani cha mafuta kilichowekwa kwenye mtambo wako, yametumikaje, na endapo utatokea wizi wa mafuta kwenye mtambo huo, Cartrack Tanzania kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako mezani unaweza kujua ni kiasi gani cha mafuta ambacho kimeibiwa, aidha na operator au yoyote aliyehusika na kutokuwa na uaminifu katika mtambo huo. Tunaweza tukajiuliza, mkandarasi anaweza akatathmini mradi na akasema kwamba ili mradi huu uweze kukamilika unahitaji kiasi fulani cha fedha, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari kwamba mkandarasi ameshindwa kumaliza mradi fulani kutokana na kiasi cha fedha kuto kuweza kukizi. Unaweza ukajiuliza kwamba mkandarasi huyu ni yule mwenye elimu ile ambayo imemwezesha yeye kutathmini, leo hii inakuwaje ameweza kutathmini kitu ambacho hakiwezi kutoa manufaa yaliyo kamili na pesa ikiwa bado haijakamilika. Kilichotokea hapo ni gharama za uendeshaji kuto kwenda sawa sawa. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba mafuta aliyokadiria katika mradi huo yawezekana yakawa ni lita kadhaa, lakini watendaji katika mradi huo unakuta kwamba sio waaminifu, mafuta yanaibiwa. Kwa hiyo mradi hauwezi ukakamilika kwa sababu pesa iliyokuwa iende kwenye upande fulani ya mradi itaingia kwenye mafuta ambayo yanakuwa yanaibiwa. Lakini Cartrack imekuja na suluhisho hilo, mafuta hayawezi kuibiwa. Lakini pia wakandarasi kama wakandarasi huwa wanakodisha mitambo yao. Unamkodisha mtu mtambo wako akwambia kwamba nitafanya kazi kwa muda wa masaa 3, lakini anachukua mtambo huo, akishachukua mtambo huo anaenda kuufanyia kazi zaidi ya masaa 3. Wewe ukijua mtambo wako umefanya kazi ndani ya masaa 3, unajiuliza huyu mtu atawezaje kufanya kazi zaidi ya muda huo mliokubaliana, kwamba huyu mtu ambaye unamkodisha mtambo wako, yeye atamtumia operator ambaye ni wa kwako wewe mwenyewe na kuweza kukudanganya kwamba mtambo labda unasumbua, mtambo labda umekorofisha. Katika muda ule ambao unasubiria mtambo ukiwa unarekebishwa ili uweze kwenda kufanya tena kazi, yeye pale anaenda kufanya kazi zingine kwa kutumia mtambo huo wako. Kwa hiyo wewe utakuwa unapiga hesabu ya masaa 3 aliyakuwa muda ambao umetumika katika mtambo wako ni zaidi ya masaa 3. Kwa hiyo Cartrack Tanzania kupitia simu yako ya kiganjani, kwa mfano huko hapa Dodoma muda huu, unaangalia simu yako ya kiganjani kwamba mpaka muda huu mashine yangu niliyoikodisha labda site A imefanya kazi kwa muda gani, au mtambo wangu ambao nimeukodisha site B umefanya kazi kwa muda gani. Na endapo mtambo utakuwa umetolewa, wewe umeukodisha labda site A na mtu operator wako huyo akauchukua akaupeleka site nyingine, unaweza kupata taarifa kupitia simu yako ya kiganjani kwamba sasa hivi mtambo wako umetoka Makole Dodoma na uko Kizota Dodoma. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba mtambo wako umetoka katika eneo hilo. Haitoshi hapo, Cartrack katika kuendelea kudhibiti Udhibiti uharibifu huo usiweze kutokea, Cartrack inakuwezesha kuzima mtambo huo mahali pale ulipo. Kwa hiyo kama operator atakuwa anakudanganya kwamba bwana sisi tuko Makole Dodoma na kumbe wako Kizota Dodoma, basi wewe kupitia Cartrack unaweza ukauzima mtambo huo mahali hapo ulipo na ukaweza kwenda kuchukua mtambo wako au chombo chako kikiwa salama kabisa. Ndugu wakandarasi, niwakaribishe sana Cartrack Tanzania. Gharama zetu ni nafuu zaidi. Karibuni tuwapunguzie gharama za uendeshaji katika mitambo yetu. Hatimaye tuondokane kwenye matatizo haya kwamba mkandarasi amepokea kiasi fulani cha pesa kukamilisha mradi fulani, mradi haukukamilika na pesa zimeisha. Karibuni sana Cartrack Tanzania, tuweze kuwahudumia na kuwapunguzia gharama za uendeshaji.